Kati ya fedha hizo shilingi milioni 500 zimetolewa na halmashauri ya manispaa ya Songea na shilingi milioni 3,295,000 ni mchango wa wananchi. Mradi ulianza kutekelezwa rasmi mnamo tarehe 12 Novemba 2021. Mradi huu umetekelezwa kwa mfumo wa force account, ambapo umewezesha wananchi kupata fursa ya kushiriki shughuli mbalimbali katika ujenzi wa mradi. Utoaji wa huduma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huduma katika kituo hiki zilianza kutolewa mnamo tarehe 2 Januari 2023 kwa wagonjwa wa nje, huduma za maabara, kliniki ya wajawazito na watoto chini ya miaka 5 pamoja na huduma za kujifungua.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kata ya Lilambo ni kata kubwa na muhimu sana. Ni kata yenye mitaa 8, yenye zahanati 4, na ndio maana halmashauri ya manispaa ikaamua kujenga kituo cha afya ili kiwe kama rufaa kwa hizi zahanati 4. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wa Lilambo ni wazalendo sana. Wamejitoa sana katika kujenga kituo hiki. Nguvu zao na jasho lao zimeungwa mkono na manispaa. Wananchi tujipigie makofi.
Mmepata kituo kizuri cha afya. Ninawaomba sana miundombinu hii mkaitunze. Mkaitunze miundombinu hii. Na ndugu zangu madaktari na wauguzi, vifaa ambavyo mnaletewa hapa na mmezidi kuomba vingine, mvitumie vizuri. Muhakikishe matengenezo yanafanyika ipasavyo. Dawa zinazoletwa ziwahudumie wananchi hawa. Kwa madaktari na wauguzi, niwaombe sana mkazingatie maadili yenu. Wajua, unapokuwa unaumwa, yani daktari ndiyo mtu wa karibu kabisa na Mungu. Kwa hiyo mnafanya kazi yenye heshima sana, na serikali na wananchi hawa wanawaheshimu sana madaktari, wanawaheshimu wauguzi. Kwa hiyo lugha zenu zikawe nzuri kuwahudumia hawa, wajisikie kufarijika. Kitumia lugha nzuri wanapona hata kabla ya kupata dawa, na hili mnalifahamu vizuri.
Tumepata faida kwa kituo, yani tunapata matibabu hatuendi kwa umbali mrefu.
Naam, naona maandalizi yameanza kufanyika hapa, bali kabisa naweza kuona mstahiki meya pamoja na waheshimiwa madiwani wanajipanga tayari kabisa kumpokea Mheshimiwa Makamu Rais.
Mwanzo tulikuwa tunatumia kilomita nyingi kwenda kupata huduma za kiafya. Saa hizi tunajivunia tupo jirani na huduma hizi za afya, kwa hiyo inatusaidia sana.